Qabl wa utubihi mutashabiha, balaa linakuja mbele. Walakum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Na aya hii ukisoma soma rasti, usilete ijazi humu, sijui swabasi nini, si hatukuelewi. Aya ya furaha unailetea majonzi. Soma rasti. Mungu mwenyewe kaanza kwa ubingwa, wabashiri alladhina amanu do waamilu salihati an, unaona anna hiyo hiyo anna ya nini? Anna lahum, yani taukidi, alafu nakuja lamu ya milki, anna lahum, anna lahum jannatun tajri. Yani kwanza engineering inayotumika hapa sio kawaida. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, mito inapita chini. Wewe ushaikuwa na mito hiyo? Mito yote inapita juu ya ardhi, mito inapita chini. Wewe nenda peponi ukaone mito hiyo. Handasa hiyo haijai kufanyika kabisa duniani. Tajri min tahtiha, alafu balaa mazingira anakupa kulama ruziqu minha, kila watakachopewa riziki humo peponi, min thamara, miongoni mwa hapa kuna maana umuhimu wa matunda, kula sana matunda. Mungu pia anatuwekea matunda peponi. Thamarati rizqa qalu, ubinadamu unakuja, jana si tumekula tunda hili. Unajua ubinadamu una kitu kunaitwa kutawakui, kila siku embe. Mungu asautubiha mutashabia, nafanana, onja uone shughuli yake. Yaani hakuna kurudi nyuma, labda ndio hiyo matashtahi. Kila siku Mungu anakupa embe grade ya juu kuliko ya dada deki, sijui umeelewa vizuri? Yaani unakula embe mpaka unaanguka. Kesho anakupa lingine linakuua. Baba yangu Sheikh Muhammad Abu akasema, Walidi, kosa vyote pata pepo mwanangu. Kosa yani acha kila kitu nenda kapate pepo. Napata vyote, hakikisha usikose pepo. Kwa sababu kitu jana nilikuwa darasani sijui wapi nilikuwa nasema maneno haya, nasema sema sana mimi. Haya sio maisha ya kule magharibi. Haya sio maisha, maisha ya uongo haya tunaishi. Wewe unajua sekunde mbele moja mbele sasa hivi kuna nini? Sasa hayo maisha. Yaani unakwenda kibubusa unasikilizia. Maisha ya kusikilizia nayo maisha. Kesho kuna nini? Hapa sasa hivi huwezi kujua kama mwezi unatoka na 30 au 29. Sasa hayo maisha. Lakini mwenyewe unajiachia, niko duniani. Dunia huijui. Peponi unajua kila kitu. Alafu hakuna kufa. Hakuna hayo maisha ya huko. Hakuna kufa. Ndio maisha. Wanaita al-aishu al-haqiqi au hayatun haqiqiyya. Haya huku hayatun dhanniya. Maisha ya kudhani labda inshallah nataraji, yani kila kitu hapa useme inshallah. Nini? Bana kesho inshallah. Tena wakati mwingine unasema kizungu nini? If good wishes. Sema mwenyewe kesho mimi nina uhakika, sema. Tukucholee mstari hapa. Ufiki. Mungu atutie peponi sote. Na wazee wetu. Na watoto wetu. Pendelea sana watoto wetu. Pendelea sana. Yule sikatokea. Vipi? Mbona uchangamki? Haichaniki hiyo. Unajua nimenunua bei gani hiyo? Alijuta. Cheza mziki wewe bwana wewe. Jiachie. Afa anataja jina ile tuxedo hiyo. Unaona? Kwa Mungu hakuna hiyo. Hakwambii kwamba kwa sababu uliswali swali sana, eh? Kula si ulifunga a. Nuzulan min ghafuri, anakubembeleza. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao jamani. Tunaendelea Sura Fussilat, eh? Mkitaka kuambia watu peponi wasomeni sana aya hii. Vijijini huko wapi mjini. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Bwana wetu mlezi ni Mungu, thumma istaqamu, kisha wakanyooka, fala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu kabisa, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika, eh? Angalia hapa Hamza, eh? Mtu wa Kiarabu Kiarabu wewe.
Nasema fala khaufun wala hum. Unaweza kupadadavua hapo. Kwa nini ukaleta masdari huko akaleta fiili, lakini akaianzia na dhamiri? Pakubwa sana hapo. Sheikh Sadi, tudadavulie hapo kidogo. Fala khaufun alaihim, kisha wala hum yahzanun. Nataka mimi ukiona maneno kama hayo unachangamka changamka nayo Hamza. Haya, kwani ikaleta masdari? Na kiangisema fala yakhafuna wala yahzanuna, fala khaufun. Twende mzee Sadi. Nyie watu wa lugha, Qur'ani unaitizama kilugha lugha. Umeelewa na?
Hapo shekhe, kwa ufahamu wangu mdogo, sababu siku zote fiili inatoka kwenye masdari, manake asili ya kitendo chenyewe kinaanzia kwenye huko masdari. Manake pakisema fala khaufun na wala akikutumiwa kitendo, imetumiwa asili ilikotoka kitendo, manake hakuna hofu kabisa.
Automatically yani amuogopi mtu. Tumeelewana? Si duniani si akhera. Yani aswala wa mtu huyo hatakuwa na hofu wa aina yoyote, aogopi njaa. Sikule lanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi huyu haipiti. Yani Mungu na njaa, yeye kwa Mungu. Njaa pita njaa yani ukiwa na istikama hakuna vitu vidogo vidogo wewe vitako nisumbua. Ndio maana ya istikama. Mungu akubariki. Yani aswala wa mtu yule hana hofu, yani humtishi kwa kama tulivyoona kina Said Kutubi huko, alitiwa katika chumba Said Kutubi, kuna masimba ya hatari, akashushwa wakamwacha. Alafu simba wale wakali na wana njaa, walimwacha mle Masai, walimwacha mle Masai. Manake ishi Kiislamu tu ndo manake ishi nyoka. Kwa hivyo kuwa mbambamba isiwepo. Maisha magumu hayo. Yani vue miwani hapo. Na kitabu naweka chini. Maisha magumu hasa katika miji yetu hii. Kuishi Kiislamu manake kwanza ujue unagombana na watu, inawezekana hata vikazi kazi hivi ukafukuzwa. Sababu chukua mfano mdogo tu, uko ofisini hapa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, una shut down computer, alafu unakwenda unaeleweka. Maisha magumu sana, mapevu. Unaendesha daladala, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaambiwa abiria swala swala, jamani tuswalini kidogo. So maisha kawaida, maisha tabu sana, usiyachukulie poa. Usiyachukulie poa, maisha tabu sana. Yaani wewe wakati wote unadili na Mungu anatakaje, sio watu au chama au taasisi au kampuni au familia inavyotaka. Naishi kana lazima ujue utapata dhiki sana kwanza ya kutengwa tengwa, mpaka watu waje kukuelewa. Kuna jina kidogo atakupachika ta, afu utakwenda na jina hilo, mjahidina, darweshi, umeelewa eh? Mtakadini. Kuna mambo utaambiwa ambiwa kidogo, lakini ndio maisha mazuri sana, kwa sababu utakuwa wewe ni uhuru, bali ni mtumwa wa Mungu tu. Ukiachana na maisha hayo utakuwa mtumwa wa kila mtu, utakuwa mtumwa kabila lina mipango yake, kampuni na mipango yake, chama unachokuwepo wewe mwanachama na mipango yake, sawa. Unakuwa, kuna aya imenitoka, Mungu anauliza, nani anaweza kuikumbuka hivi? Mwenye bwana mmoja anafanana na mwenye mabwana wengi? Ha? Nasemaje ile aya?
Shakisuna, Mungu asema shakisuna. Si wewe bwana mtu wa Qurani sana zamani huko. Siku hizi imetoka. Umeipigia madufu. Mutashakisuna neno, kuna maneno muta nitaipata hapa sasa hivi. Mimi si niko vizuri tu. Nazeeka tu sasa hivi na kila siku kicha naendelea kukua. Naipata hapa, msiwe na wasiwasi. Hii hapa. Suratu Zumar. Mungu anasema dharaba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman lirajuli hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Umeona eh? Suratu Zumar aya namba 29 anasema dharaba Allahu mathalan, amepiga mfano Mwenyezi Mungu kumpigia mfano mtu fihi shuraka, mwenye wa mabosi wengi, mutashakisuna, wenye kutofautiana kazi, huyu anamwamrisha hiki, mwingine anamwamrisha. Warajulan, na mtu ambaye salaman lirajulin, amejisalimisha kwa mtu mmoja tu. Hali yastawiyani mathala, hawa wanalingana kimfano? Haiwezekani. Anamwambia Mtume aseme alhamdulillah, kama hilo haliwezekani. Bal aktharuhum la ya'lamun, wengi hawajui haya. Kaihifadhi aya, dharaba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakis. Umeelewa vizuri eh? Usiwe na ghului. Kuna watu hufika na ghului hata hasa katika mambo ya kitarika huko. Kuna ghului zinakuja, mtu anamweka mtume nafasi ya Mungu, haramu. Ndiye mtume utakavyompenda, lakini asifike daraja ya Mungu. Na wengine wasiotaka utarika wanamshusha mtume mpaka anakuwa mtu wa kawaida. Si inaeleweka vizuri? Yote nini? Wale wamepiga ghului au wengine wamefanya ifrat. Sawa? Mtume abaki nafasi yake ya utume na ule ubinadamu wake usikuchukue ukamshusha ikawa kama wewe tu. Haiwezekani. Sisi wenyewe hatufanani. Sawa? Mungu anasema katika Qur'ani juu ya hilo la pili, waqalu ma hadha ar-rasul yaakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Mungu anasema undhur kaifa dharabu lakal amthal fadhallu. Umeona Suratul Furqan eh? Waqalu ma li hadha ar-rasul, ana nini huyu mtume? Yaakulu ta'am, anakula, wa yamshi fil aswaq, na anatembea masokoni. Yani wamechukua hivi vitu viwili hivi, wakisema Mungu akawawahi pepe, undhur watizama, wakisema Mungu akawawahi pepe, undhur watizama, ahbib habibaka hauna ma, yani mpende umpendaye kiasi utakavyompenda, lakini weka baka, weka utakuja usipitilize, lakini mchukie wa kumchukia, mchukie, lakini weka, kwa sababu yule siku moja ndio cheo chake, si ndio nini. Basi akasaka kufika kwangu meza, huo shehe wake mkoa tunamwachia huko huko bwana. Mimi nikacheka pale, nikamaje, nikacheka, nikasema ndo mambo yetu hayo, wala usio tabu, ndo mambo yetu binadamu. Sasa hivi leo ya siku ya tano ana jambo linamhitaji shehe wa mkoa, yuko hapa Dar es Salaam. Siku ya tano liko ofisini kwangu, hakuna anayeliweza na kulitatua ila sasa nikikaa hivi anakumbuka, lakini wallahi bila ndo namtaka yule na ile jambo ni yeye. Hakuna dini kama Uislamu. Uislamu ni dini yenye mipango, na unachoambiwa katika Uislamu kikubali, usikidharau, kiweke sehemu, tafuta hata debe hivi kiweke, lakini niliambiwa na Uislamu, kingojee siku kitakapo deliver. Sawa eh? Ndo umeandika ile barua au bado? Muandikie bwana barua nimsainie. Tunamaliza hadithi au bado? Bado ngapi? An Abi Hurairata, ndio eh? Qaribu, kuweni wa wastani, wasadidu, jishikeni, ndo istaqimu. Wa'lamu, najueni, Annahu, kwamba mambo yalivyo, lan yanjua ahadukum, lan yanjua ahadun minkum biamalihi, Mtume hatookoka mmoja wenu miongoni mwenu kwa tendo lake. Lan yanjua ahadun minkum, hatookoka yoyote katika nyinyi biamalihi, kwa tendo, yani hakuna mtu anaweza kwa tendo lake. Qalu masahaba alikuwa watu wa maneno maneno, wakamwambia wala anta, hata wewe ya Rasulullah, mjumbe wa Mungu. Qala, akasema wala ana, hata mimi sitookoka kwa matendo yangu, ila an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin, ila anifinike Mwenyezi Mungu kwa rehma yake na fadhila zake. Hapa unaona aturudisha kwa nani? Kwa Mungu. Usije ukafika pahala ukaji upgrade kwa unachokifanya, bado mwachie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na istikama, lakini msikilizie Mungu. Na hii inapelekea hii hali tuliokuwa nayo sasa, pia wasome hadithi hii. Hadithi hii inawaambia watu wale wanaopenda kujiona kwa walioyafanya washashinda, wenye wanaitwa muzakuna li anfusihim, wenye kitu kinaitwa tazkia. Mungu anakataa, la tuzaku huwa a'lamu. Usifike pahala ukamhukumu mtu. Kwanza usianze kujihukumu wewe ni mtu wa peponi, sawa? Wala usijihukumu wewe ni mtu wa motoni. Ikiwa hivyo Mtume anaufunga mlango huu hapa, basi pia mwenzio usije ukamhukumia moto au pepo. Umenielewa vizuri? Kwamba hapati chochote, anafanya tu, hapati chochote. Hata kumsema sema mtu, umemwona pale kafanya maasi wapi pale, usije tena ukawa ndio chereko chereko unachukua kidedea kwa sababu anafanya vile. Ujue saa nyingine pale aliyofanya pale pale akatubia. Na uzuri wa madhambi jamani, uzuri wa ukitubia lile dhambi Mungu anabadilisha linakuwa jema. Hii mnajua eh? Mnajua hii kitu? Ndio pale ukisikia Mungu, mnajua hii kitu? Ndio pale ukisikia Mungu si Asumani. Ule mambo za Mungu si mipango yake anaijua yeye mwenyewe bwana. Ulaika alladhina yubadilu Allahu sayiatihim. Allahu akbar. Sura Furqan eh? Ni wale wale tu wa kawaida, sio kwamba kuna kundi maalum, ni kundi la watu waliotubia madhambi. Ukitubia madhambi yale madhambi Mungu anayabadilisha, kama vile kubadilisha maji taka kwenda katika maji safi. Inaitwaje ile kizungu Sheikh? Jamani, sina wasomi humu. Umesema hiyo hiyo mwanangu. Nini inaitwa? Kwa nguvu washinde hao. Nafikiri wangu. Tumesomesha sisi. Tumesomesha. Umeelewa? Mi unajua Sheikh Saad? Recycle. Hakika sema mtoto kule. Sema recycle. Umeelewa vizuri? Maji yale machafu ya mikojo, ya mashonde, ya mamavi, ya nini ya nini, yanafanywa recycling, yanakuwa mapya. Na fiki inakubali. Do you know that? Mnakubali hilo jambo eh? Basi ndio mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lile lile dhambi lako lile. Ukiomba Mungu nisamee, sasa basi nimekusamee, anaigeuza lile tusi lako linakuwa salatu ala nabii.
Sallu ala nabi.
Ndio Makonde kachoka, Mungu chachumani jamani. Kwa sababu binadamu hayuko hivyo. Umeelewa vizuri? Tena anasema kwa neno kinywa kipana katika Qur'ani, anawataja wale watu. Anzia hapo. Tabarakalladhi ja'ala fi samai burujan sirajan wa qamaran wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakara au arada wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi wa idha khatabahumul jahiluna qalu alladhina lirabbihim sujadan. Anakwenda we mpaka anataja maisha yao walivyokuwa wanafanya. Maana huko mbele wewe rudia tuone, anawaeleza walivyokuwa waovu wale watu, kisha wanatubia sasa. Wakitubia sasa anawaambia ulaika ladhina yubadilu Allahu sayiatihim. Maana hapo mbele wanaharibu, hapo mbele ndio sasa wanafanya mambo mabaya mabaya kabisa, alafu anawageuzia.
Ndio Mtume, kullukum tadkhuluna aljannata illa man, wote mtaingia peponi ila mwenye kukataa yeye. Maswahaba akashangaa, waman aba ya Rasulullah, nani mwenye kukataa? Hivyo kuna mtu atakataa kuingia peponi? Akasema man ata'ani, mwenye kunitii ataingia peponi. Waman asani, akakataa kusema waman asani dakhala nar. Mtume kaogopa hata kumuingiza motoni mtu kwa maneno alivyokuwa anatupenda. Ilikuwa mukabala wa maneno man ata'ani da wa man asani, ilikuwa ndio hivyo. Lakini mdomo wa mtume umekataa kusema dakhala nar. Wewe uko hapo umekaa na maskani yako na kidevu chako na ututia motoni, wakati wewe mtu wa motoni wewe. Unajua mtume kakataa. Kinywa chake kwa huruma yake akasema wa man asani faqad aba, alioniasi kakataa mwenyewe. Hasemi kaingia motoni. Ile neno kaingia tena yuko katika makami darsi tu. Alikuwa anaweza kusema sababu yuko darasani. Lakini kinywa,
Watu wa balagha wanasema manu nisbati sharri.
mipango yako hiyo. Manu nisbati ilaihi, manu nisbati sharri ilaihi, kama ilikuja kule wa nahnu la nadri asharrun urida am arada bihim rabbuhum rashada. Leo nitakupa hela, leo umeamka vizuri. Nataka hiyo ndo dalili ya usomi. Sawa? Manu nisbatu sharri ilaihi, hataki kabisa, utakuachia mwenyewe. Man ata'ani dakhala aljanna, sababu ndo anapopataka. Wa man asani, sababu ndo anapopataka. Wa man asani, istiqama ni kunyooka na sasa mimi na msimamo. Msimamo wako tunauangalia una iswaba. Kuna watu wakorofi majumbani humo ambao sibadilishi mimi, huo ndo msimamo wangu. Tunaangalia una iswaba. Taati llahi taala ni kulazimiana na kumtii Mungu. Qalu, amesema maana ndefu, na ana vijimaneno vyembamba vina maana pana. Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikishwa. Mungu atuwafikishe. Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikishwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, mimi leo nataka mnifanyie dua tu japo Alam Nashrah moja na zile sura tatu. Dakika moja.
Na labda baadaye atasema ile aliyotuambia jana kwamba huenda leo tukafunga darasa
Mungu ametutaka tuzihurumie na nafsi zetu kidogo. Sasa nikiamka kama hivi hapa nipo hapa.
zaliwa.
Alhamdulillah.
Sasa kama tunavyofanyaga kwenye maulidi ya Mtume na kule tunaambiwa al-ulama warathatul anbiya, kwamba wanaozuoni. Lakini mimi nilikuwa na suggest hapa tufanye maulid, tusome maulid. Anawezekana ana ratiba, anawezekana ana watu wanamsubiri, anawezekana yani ana timetable baada ya hapa, lakini tutamuomba tu akae na sisi ili tumuombe dua kwa staili hiyo ya kimtume. Kwa hiyo nilikuwa nataka hapa tukubaliane nani atasoma salatu ala nabi, nani atasoma mlango wa kwanza, wa pili na wa nne. Tutasoma kasida mbili mbili, naomba tutasoma kasida mbili, moja nitaisoma mimi, nyingine tutaisoma wote.
Moja tu.
Jamani, darasa ni la kwetu, si ndio? Ehe, kikubwa ni kumuombea Mungu kwa sababu kwamba kama ni siku yake ya kuzaliwa,
Milango miwili. Wa kwanza na wa nne.
kama ni siku yake ya kuzaliwa, basi Mwenyezi Mungu amtawalishie umri wake ili tuweze kunufaika na yeye, na ikiwezekana mtu yeyote anaweza akatia nia ya kupunguza hata miezi yake 6 au mwaka mmoja au miaka inaruhusiwa, ipo inaswihi.
Amina ya Rabbi.
Unaweza ukapunguza. Mungu, kama mimi naishi miaka 35, basi ule mmoja ule wa 35 ule nampa shehe. Si ndio birthday? Kwa sababu mwaka wako mmoja utaenda bure. Huo mwaka wako mmoja Ramadhani ni hivi, yani thawabu zake ni hivi. Aya, Abul Fadhil kashatoa mitatu.
Niongeze bwana.
Tuko wengi wote tukitoa mitatu shehe, tutafika miaka 30.
Basi twende.
Twende.
Haya.
Ongeza kidogo kidogo.
Salatu ala nabi Abdallah.
Yusa, huyo binti alikuja na fikra hiyo, alisema anataka kusomeshia mambo manne.
Abdallah. Wanne, haya basi atasoma mlango wanne.
Sasa nimepanga hivyo, imetokea tu.
Kweli kabla kanambia hapa. Kwa hiyo utasoma wanne.
Wanne. Salatu ala nabi Sheikh Abdallah.
Mimi niwaombe kitu kimoja. Kama mmeamua kufanya jambo hilo, basi nisomeni burda. Sawa?
Sawa, tutasoma na Maulid na Burda.
Yote.
Tutafanya vyote.
Yaani mimi ningepata burda yote ningefanya la maana sana.
Tutafanya vyote Sheikh, tunaomba. Ili
Abdalla unaonaje? Na milango miwili eh?
tutafanya vyote. Yaani sisi wasichana tumesimamia kwenye maulidi, wavulana wamesimamia kwenye burda.
Na mlango mmoja. Kama hivyo hapa nusu nusu hapa eh. Burda na mlango mmoja.
Kama ni burda na milango miwili.
Milango miwili na burda milango miwili. Mnaonaje? Burda mtakuwa mmenisaidia sana.
Sawa.
Kwa sababu siku nilozaliwa pia mimi nilisomewa burda.
Inshallah.
Sasa burda. Alafu babangu aliipenda sana burda na mimi mwenyewe naipenda burda. Tusomeni burda. Basi. Haya. Nini? Twende.
Tunaanza burda au
Anza mlango.
mlango wa kwanza? Salatu ala nabi
Salatu ala nabi itabebwa na burda.
Mlango wa kwanza sasa kifurufuru.
Soma tu haraka haraka.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu
الجنة ونعيمها تعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه.
Keki ofisini.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sija. Mwambie.
ابتدئ الإملاء باسم الذات العليا.
Hiyo iko ofisini. Ofisini.
مستدرا فيض البركات على ما ناله وأولاه.
اللهم صل وسلم عليه.
ثني بحمد مواهبه سائغة هنيا.
صلى الله عليه.
منطفئا من الشكر الجميل مطايا.
اللهم صل وسلم عليه.
صلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية
بالتقدم والأولية
صلى الله عليه.
المتنقل في الغرر الكريمة واللباس.
في الغرر الكريمة واللباس
اللهم صل وسلم عليه.
أستمنح الله تعالى رضوانا يخص العبرة الطاهرة النبوية
Nje. Ya.
صلى الله عليه.
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
والأتباع ومن والاه.
اللهم صل وسلم عليه.
يستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية،
واضحة العين
صلى الله عليه.
حفظا من الغواية في خطب الخطأ وخطأ.
اللهم صل وسلم عليه.
ينشر من قصة المولد النبوي بروزا حسانا عبقريا
صلى الله عليه.
عاظما من النسب الشريف إقلا تحل المسامع بحلاه.
المسامع
اللهم صل وسلم عليه.
أستعين بحول الله تعالى وقوته القوية،
تعالى وقوته القوية
صلى الله عليه.
إنه لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
حول ولا قوة إلا
اللهم قدره الكريم. يا رب شريف الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليه.
Wakupenda ya habibi, ewe wetu Mukhtari, Ulotufunza ya kheri na kuepuka ya shari, twakupenda
Kupenda ya habibi
habibi.
Mukhtari ulotufunza ya kheri
Ya kheri
na kuepuka ya shari.
ili tupate mazuri na mengi yenye fahari,
Ili tupate mazuri
na mengi yenye
ili tupate mazuri
na mengi.
yenye fahari, twakupenda ya habibi, tumwa wetu Mukhtari, Mukhtari. Ala.
Allahumma salli Suleiman. Wewe ndio kutuzi.
Maliza maliza sasa.
Ghani shekhe,
Kifurufuru basi gani kidogo.
ghani.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sasa sallallahu alaihi
ولما تم من حمله شهران
Allah.
على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله.
Allah
كان قد اجتاز بأقواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقما وشكوى.
نجارية. اللهم صل وسلم عليه.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية،
sallallahu.
وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
اللهم صل وسلم عليه.
حضر أمه ليلة مولده آسية مريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
صلى
فأخذ المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم.
Fupi, kiamu kifupi.
نورا يتلألأ سنا. صلى
Imejaa.
الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله
سلام
مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلوات الله عليه وسلم مرحبا فرحمنا جميعا مرحبا جميعا الصالحات مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلوات الله عليه وسلم مرحبا ربي فرحمنا جميعا مرحبا جميع الصالحات مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
Wa muhayya
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة
والله
المولد الذي كان للدين
اللهم صل وسلم عليه.
Sururu
يوم نالت بوضع ابنة
Wahab bin Fakhari
اللهم صل وسلم عليه.
Ma lam tanalhu nisa.
وأتت قومها بأفضل مما
وما
حملت قبل
مريم
مولد كان منه في طالع الكفر
وبال عليه عليه. Twende twende.
وتوالت بشرى اللواتف
صلوا على النبي.
ولد المصطفى هذا وقد استحسن
هذا وقد استحسن القيام
عند ذكر
مولد الشريف
أئمة ذو رواية فطوبى لمن كان تعظيمه.
صلى الله عليه وسلم.
Muda. Soma mlango.
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
تذكر ديوان بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاظمتي.
اللهم صل وسلم عليه.
عينيك إن قلت مفاهمة وما لقلبك إن قلت استفق يهمي أيحسب الصب أن الحب منكتم.
ما بين منسجم منه ومنطرم. اللهم صل وسلم عليه.
لم ترق دمعا على طلل ولا رقت لذكر البان والعلم فكيف تنكر حبا بعدما
به عليك عدول الدم والسقم. اللهم صل وسلم عليه.
خطي عبرة وغلا مثل البهار على خديك والعلم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني
والحب يعترض اللذات بالألم.
اللهم صل وسلم عليه.
في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي، عددت حالي على سري بمستتري.
عن العشاق ولا داعي بمنحسم. اللهم صل وسلم عليه.
لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في صممي، إني اتهمت نصيح الشيب في عذلي.
والشيب أبعد في مسلم عن التهم. اللهم صل وسلم عليه. ولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
Ilizaga mianga.
Ngoja ngoja. Basi. Na ziara Kigamboni. Sasa na hii saa 3 inatosha. Tumesema hapa waktasid wakharibu wasadidu, inatosha. Tumfuate Mtume salama. Na ni kwamba leo tutafunga hii darasa. Tutafungua darasa yetu ya asubuhi baada ya kufungua sita. Sita namalizika leo, siku inayofuata tuje darasani kama kawaida. Sawa eh? Kwa takriban tukakaa tuna wiki moja na kitu mbele au wiki mbili takriban. Sawa? Kwa ajili ya kunini. Kwa hiyo darasa hii ya asubuhi tu, ya mchana kama kawaida yetu, zile za mchana tunafunga mwezi 27 ndio tutazifunga. Lakini hii ya asubuhi kutokana na hali hiyo tuliyosema leo inshallah tutafunga. Sawa sawa jamani. Na nawashukuru kwa dua hiyo na mlivyojitolea. Ni kweli leo ni mimi nilisahau. Leo ndo katika tarehe ya Shamsia ndio tarehe niliyozaa, na alhamdulillah imeangukia siku ile ile ya Jumapili. Mimi nilizaliwa Jumapili kidogo. Sawa sawa eh? Na nikapewa jina naitwa Walidi baada ya mwaka mmoja. Sawa sawa eh? Kwa hiyo nawashukuru na nyinyi. Vitu hivi havina shaka. Salamu na alayya yauma ulitu wa yauma ni dua, siku ninayozaliwa, siku nitakayokufa na siku nita. Salamu ni dua, ni amani. Kwa hiyo kumwombea amani mtu siku alozaliwa sio vibaya. Imekuja kama mara nne kwenye Qur'ani jambo hilo. Yauma wulida wa yauma yamut wa yauma yub'athu hayya. Katika sura Maryam imekuja mara ya kwanza, Isa ibn Maryam anazungumza jambo hilo. Kwa hiyo sio vibaya. Sawa sawa. Kuna yale mambo mengine ndo sio yetu. Lakini dua, salamu, dua. Lakini kuna mambo sasa hivi yanafanywa mabovu kabisa, yale hapana hapana. Sasa ndio maana akatokea baadhi ya wanachuoni kwa ajili ya saddu dharia, saddu, wakasema hili jambo halifai. Ngoja kidogo. Tumeelewana eh? Kama Saidna Umar alivyoenda kukata shajaratu aridhwani lisadi adharia. Na ndio kawaida mwanadamu, ukimfungulia baadhi ya milango yeye anakwenda mbele zaidi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo katika mambo kama sio ya kiibada, wakati mwingine unaweza kufunga tu milango kwamba jambo hilo halifai, sio letu, kwa kuondosha sadu, kwa kufikiria kwamba uko mbele jambo linaweza kuleta vibaya. Sawa sawa eh? Lakini jambo la mukaraba kama vile hija, swala, maanake kwa mambo yanayofanyika sasa hivi kwenye Alkaaba, jamani jamani, hatari kubwa. Unaweza kusema hija haramu wa umra haramu, unaweza kusema kwa sababu pia ile jambo ni la mukaraba. Sasa hivi wanaenda kuhiji na kufanya umra watu wa aina. Juzi zimerudishwa picha kabisa mashoga, hamkuziona? Makundi ya mashoga anaenda mpaka kwenye Hajarul Aswad, anabusu, anafanya naye labbaik Allahumma labbaik Allahumma. Angekuwa kina Umar ingekuwa hatari kubwa sana. Sawa sawa. Kama wizi unaofanyika misikitini na nini na mambo hayo tele, yani ili mradi tumefika wakati tungojele kubum kabam. Inaitwa nini? Kubum kabam, unajua nini? Kiyama. Lakini sasa mambo yamezidi.
Ukiyatizama hivi mambo, yani unaweza kutoka machozi wakati wote. Lakini kufanya dua siku ya mtu aliozaliwa sio vibaya. Siku ile ile aliozaliwa mfanyeni dua, baada ya siku 7 mfanyeni dua. Tumeelewana? Uislamu unapenda mambo ya dhikrayati, na uzuri wake unajua nini? Unakumbuka kufa. Unakumbuka? Kama naongeza mwaka mwingine inagonga 60 sasa, time yote qalu inna lillahi. Haya. Kwa hiyo tumeelewana eh? Tarehe hatuwezi kujua lipi ya kufungua kwa sababu tunasikilizia mwandamo eh? Cha kusema tu 6 tunamaliza leo, kesho tunaendelea na vitabu vyetu na tutakuwa na kitabu kingine. Sawa eh? Na nitakuja nacho siku hiyo, tutaeleza, tutasoma siku moja riadha, siku moja iko, kwa sababu muda ni mfupi na vitu vya kusoma ni vingi sana. Kwa hiyo tukisema tuseme riadha tu mpaka ishe ndio tusome kitu kingine, tutajichelewesha. Sawa sawa. Kwa hiyo nitakakuja na kitu gani kama nilivyowaambia, tutakasoma viwili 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 viwili. Hiyo burda mtakuwa na nyewe khiari. Inawezekana labda kwenye wiki siku moja tukafanya discussion kama hivi, kwa sababu ina uzuri wake. Inawezekana tukaika siku ya inaitwa almutalaat. Sisi zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa kwamba leo hatusomi chochote, tunatwali ya nyuma. Kwa hiyo pale tunaweza kuweka burda yetu beti 10 hivi, alafu na kitu gani na nini. Muda huu huu wa masomo tunakwenda tunafanya dua, tunaondoka. Sawa eh? Rabbana bwana nataka kusema kitu
Kidogo kusema. Yaani kwa niaba ya wenzangu, Sheikh, sisi tunakupenda sana.
hivyo.
Tunakupenda sana na utusamehe tunakuudhi.
Mimi kuna watu najua kuna watu wanipendi hapo, mimi najua.
Sisi kwa niaba ya wenzangu, unajua moyo wangu mimi na wenzangu tunakupenda sana Sheikh. Na utusamehe kwa sababu tunakuudhi maneno.
Amini yumo, amini. Amini katika wananipenda yumo.
Kamili huko.
Asi. Hai bwana, inshallah tupendane tu, kwa sababu tunaweza tukakosa yote. Unajua siku ya kiyama kuna watu watakuwa hawana chochote eh? Kuna watu wataingia peponi kwa sababu walipendana kwa ajili ya Mungu tu, na hiyo Mungu anatangaza mwenyewe. Kuna watu hawakuswali vya kutosha, hawakufunga vya kutosha, hawakuwa na zaka, yaani wao vitu vyao ni kubambanya bambanya tu, lakini walikuwa na kitu wanapendana kwa ajili ya Allah. Sawa eh? Atauliza aina almutahabuna fiya, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu? Watatokea watu wenye vijiswala vidogo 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 vidogo. Ah, twendeni wenyewe peponi, kwa sababu ile mapenzi yenu tu kwa ajili yangu. Sawa sawa eh? Ndio yale tunayosema hadithi ya Anas. Rudia rudia hadithi ya Anas, antum alyawma lata'maluna amalan hiya indakum adaku minashari wa kunna na'uduha fi ahdi rasulillah minal mubiqati. Allahu akbar. Kwa hiyo tupendane tu kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu. Na jana tulisoma hadithi ya Mtume. Mtume anasema yeye apende kwa Mungu, nijalie mimi niwe napenda kwa ajili yako, nagombana kwa ajili, inatusaidia, unaongeza max. Na mimi nawapenda sana, na wallahi ningekuwa siwapendi nisingekuja hapa, lakini nafanyaje? Nawapenda, nawahurumia, yani nikikaa na wawaza, kwa sababu niwaambie ukweli, nyie kwangu mtihani. Yani mkiondoka hapa hampati muradi wenu, mimi nacho cha kujibu wa Mungu. Eh bwana, unatokea wapi bwana? Eh? Sasa kutoka Geita mpaka hapo umenifuata mimi, afu mimi nikuache tu hivi hivi. Si moto unajitakia. Mwingine Idrisa anatoka Mafia huyo. Kavuka bahari. Shehe pale. Kenya kabisa huko, kwa mchezo kavuka mpaka. Na pasipoti hana yule. Lakini kanifuata mimi. Sasa mimi kwangu nyie ni mtihani, kwa nahakikisha hicho nilichokuwa nacho ambacho mmekifuata mimi niwatekelezee, lakini mniombee Mungu nifanye haya kwa ajili ya Mungu. Allahu akbar. Hapo ndo kwenye mtihani hapo. Sawa. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما المسلم ساعتنا.
وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء وبالخير ونفى كل شر. ربنا حافظ لنا كل شرور وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر سرنا إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى أصحاب المصابيح الغرار، علم سري وأخفى مستجيب دعوة. ربي ربي فهمنا علوما برسول الله وأهل على المشكلات.